Lakini unajitokeza katika mambo mengi. Unaweza ukajitokeza katika ndugu walioko pale nyumbani. Shemeji yako amekuja, ndio. Alikula chakula, ndio. Lakini kumbe shemeji ana jambo. Shemeji ana nini? Ana jambo. Labda shemeji, jamani ni mashemeji tu, ni mfano. Kwamba shemeji labda anakasirika haraka, anapiga watoto mpaka anakanyaga mguu. Mama akijua kwamba akitoa taarifa hiyo, akatoa na maoni kwamba mimi naona shemeji uzungumze naye, atapata mrejesho hasi, hatasema. Kwa ni nini kinafanya mtu atoke kwenye hatua ya maswali na majibu, atoe kutoa taarifa? Wengine hata kutoa taarifa hawezi, anasema sitaki kununua kesi. Umelipa ada? Ndio. Kuna nini huko shuleni? Mimi nimelipa ada tu nikarudi zangu. Maana najua akisema nimeona na michezo ipo, ataanza kuulizwa maswali kama polisi. Kwa hiyo nini kinafanya mawasiliano yetu yadumae? Hofu ya kila ambacho mwenza anakitegemea atakaposema jambo. Lakini mahusiano yetu yakiishia tu kwenye kutoa taarifa, kwenye maswali na majibu na kutoa taarifa na maoni, basi hatuwezi kupata ndoa iliyo na miale ya ushindi.